Mzozo unazidi kugubika operesheni za kampuni ya Kenya Pipeline katika mtaa wa Kaptembwa, kaunti ya Nakuru. Wafanyibiashara wapatao 1,000 wanapaswa kuhama baada ya kubainika wazi kuwa wamejenga zaidi ama wamejongea zaidi eneo la bomba la mafuta. Na kama anavyotuarifu sasa Elphas Lagat, wafanyibiashara hao wameapa kuwa hawataondoka hadi watakapokabidhiwa eneo mwafaka la kufanyia biashara zao.
Katika soko Mjinga hapa mtaa wa Kaptembwa wa kaunti ya Nakuru, wafanyabiashara wadogo wanaendeleza shughuli zao za kawaida. Consolata Achieng anasema amefanya biashara ya kuuza samaki kwa miaka 15 ikiwa ndiyo njia ya pekee anayotumia kujikimu kimaisha.
Sina njia yote, nimetegemeo yangu ni hapa. Wataki watu wakae karibu na mafuta na wakae karibu, wawakishe moto karibu na hiyo mafuta.
Ya kuvunja moyo ni kuwa Achieng pamoja na wafanyabiashara wenza wapatao 1,000 watapaswa kuhama maeneo haya hivi karibuni. Manake vibanda vyao vipo juu ya mabomba mawili ya mafuta ya kampuni ya Kenya Pipeline, na vilevile kuna athari ya nyaya za umeme zinazopita juu ya maeneo yao ya biashara.
Hatuna kiwanja ya kuuzia maguo, na katika tauni yoyote iko na inakuwa na viwanja ya masoko. Area hii tuoni hatuna soko.
They put temporary structures on top of our lines, and our major worry is in an event of a pilferage, in an event of a rupture, in terms of maintenance and the periodical maintenance, it becomes a challenge. How would we access those areas and they put the structures on top of the line?
Licha ya kampuni ya mafuta ya Kenya Pipeline kutoa ilani miezi miwili iliyopita, wafanyabiashara hawa wameapa kuwa kamwe hawatang'atuka hadi watakapoelekezwa mahali mwafaka pa kuendeleza biashara zao. Ni njia panda ambayo wanabiashara hapa katika soko la Kaptembwa wanajipata, ikizingatiwa kwamba bomba la mafuta lina hatari kubwa. Elphas Lagat.